Ndoa yake imemshinda. Eh? Unajua sisi wanaume tunakufa haraka kwa sababu yenu nyinyi wanawake. Huenda hata kifo cha baba yako kilichangiwa na tabia za mama yako.
Kevi, naomba usimseme mamangu hapa. Naomba udili na mimi tafadhali.
Na ndio maana hata vitabu vya dini vinasema atawaacha wazazi wake na kuambatana na mwenzie. Manake mimi na wewe wote tuliwaacha wazazi wetu tukaenda kuanzisha maisha yetu. Jukumu la kuivunja ama kuijenga hii ndoa ni la kwangu mimi na wewe, usisahau hilo. Mama yako awe na mipaka. Awe na mipaka Tina, ndoa ya wawili. Unajua rafiki yangu alishai kuniambia kitu, kwa hakikisha mwanamke unamzidi kila kitu ndio unamuoa. Nilikuwa sijaelewaga anamaanisha nini. Naona maana yake ndio hii inayotokea hapa leo. Haya yote unanifanyia kwa sababu una kipato kikubwa kuliko mimi. Lakini usisahau Tina, usisahau mwanaume ana nafasi yake kwenye maisha yako.
Sasa na mpango kabambe wa kumtoa huyu shetani humu ndani, lakini msaada mkubwa ni wewe.
Mama, mimi kiukweli naogopa. Ikija ikibumbuluka, mimi nifukuze kazi.
Sasa nakwambia hivi, utake usitake, utafanya hiki nilichokwambia. Sawa? Sawa?
Sio kila upele ukiukuna unasikia utamu. Kuna upele mwingine ukiukuna unatumbuka na unatoa damu. Niambia ulilala wapi? Tusije tukamharibia Israeli ratiba zake ujue. Akaacha mizunguko yake aliyoipanga kwa siku ya leo, akaja kuzungukia kwenye hii nyumba. Niambia ulilala wapi?
Mimi sina chengine cha kukuambia. Nilikopo nipo kazini. Sawa eh? Sio mimi kama wewe unakaa kaa unasubiri kuulishwa na mwanamke.
Pumbavu wewe.
Nyamaza mwenyewe Kevi.
Nitakufundisha adabu ambayo uliikosa kwa muda mrefu.
Subutu tena, unapigiwa nini? Baba, unapata ujasiri gani wa kumpiga mtoto wangu? Eh? Unajua gharama yake? Hata siku moja ushawahi kusema huu mkoba au nguo alizovaa umemnunulia, unajua ni shilingi ngapi?
Msininyanyasa sababu sina hela bana.
Sitaki kunyanyasa tena, shika adabu yako. Ni lini mniambie mpaka unachukua jukumu la kumpiga mtoto wangu tena? Ukome na ushike adabu yako. Sitaki kushikiwa mwanangu. Mimi tangu nimemzaa mpaka sasa amekuwa namna hiyo, sijawahi kumpiga kofi hata kumpiga fimbo. Unapata ujasiri gani wewe?
Lakini mama, hivi mvuta picha, eh? Wewe ukiwa kama mama mkwe, si ndio? Mkwe kabisa, umekuja nyumbani kwa mwanao, si ndio eh? Mtoto wako anatoka nyumbani asubuhi akisema anaenda kazini, halafu anarudi kesho yake asubuhi. Mke wa mtu huyo, na wewe mama yake uko ndani na hana majibu aliyonyooka kwamba alikuwa wapi. Wewe unaona sawa?
Wewe hebu nyamaza. Huyu ni mchapakazi, ni mfanyakazi, amekaa ofisini vikao na mabosi wake. Ataondoka eti amuwai Kevin, amuwai mume wake. Yupi? Wewe si umewekwa tu hapa king'asti? Wewe unalelewa kama ninavyolelewa mimi.
Umefuata nini chumbani kwangu?